Kafungiwa, asema michezo mingi sasa.
Hiyo mchezo ya kawaida, mitano si mechi tano tu, sio nyingi. Angepewa 10 ingekuwaje? Tano
Malalamiko zaidi.
Ndio maana wao wameshakubali, ndio maana hausikii kwamba wao Bacca sio kafungiwa mechi tano, sio wanalalamika, hamna. Kwa hiyo wao wenyewe washaridhia. Tukio walilofanya ni tukio halali, na ndio maana kupewa hiyo hizo mechi tano adhabu basi ni sahihi.
Unaongoza ligi sasa wakati wa FIFA break.
Safari hii nakwambia tunapiga wasema 3 goli 3 point. Kwa hiyo sasa hivi Simba tunatembea kifua wazi. Yaani sasa hivi mtu ukipita sehemu ya mtu anakuwa anakupepea yani, kwa hiyo anakupa hongera. Kwa hiyo pointi 6 sio mchezo.
Sio nguvu ya soda.
Hamna nguvu ya soda. Safari gari limewaka kabisa. Tena gari limewaka, hatujaenda kwanza shida weka full tank. Hapo tumeweka kwanza nusu tanki. Kwa hiyo tukiweka full tank inakuwa ni hatari. Safari makocha wengi sana tutakuwa tunawasababishia wao kutimuliwa kwa sababu ya Simba. Kwa sababu Simba inafanya jambo mzuri sana, na safari hii tutahakikisha kwamba kila anayekuja mbele yetu tunamfunga.
Yanga, Azam
Yanga, Azam, Mbeya City, Namungo, mjomba wao si unani, shui, Mashujaa, Singida. Yaani safari hii back to back zinawahusu.
tunapokezana msimu huu.
Kuimba kupokezana, na kama nilivyokuambia kwamba msimu huu Simba bingwa.
Msimu huu Simba bingwa.
Simba bingwa 100%, sio 90 tena.
Mimi na inoti
Ai, noti. Na nadhani nishakwambia takwimu za nyuma kabisa kwamba Simba ni bingwa. Kwa sababu sasa ukishaangalia zile pointi 2 ambazo wao watasema sisi labda tukimbize, hawawezi kutupatia kabisa. Kwa sasa safari sasa safari tuko mapumziko, tukishaanza tena tutaenda kuongezea gap la pointi nyingi sana. Safari tutahakikisha kwamba tunachukua ubingwa, tushawapiga gap kama la pointi kama 8 au pointi 9.
na pointi zao zile sita
Sita safari nishakwambia ndugu mwandishi, sita safari hamna. Sita safari zinahamia kwao, sio kwetu tena.
kwa Mangungu.
Mbinu tunazo safari, mbinu tunazo. Sita zinahamia kwao. Sita tunachukua kwao au sita kwetu sisi safari hatupata tena.
Basi shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Asante.